Ni ujenzi wa bandari ya kisasa inayotarajiwa kuunganisha nchi ya Kenya na mataifa jirani ya Ethiopia na Sudan Kusini maarufu Lapsset. Katika ziara maalum iliyoongozwa na waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Peter Munya kukagua ujenzi wa bandari hiyo, amesema kuwa gati ya kwanza inatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu na kuwa tayari kwa matumizi.
Baadhi ya kwanza itakamilika mwisho wa mwaka huu na itaweza kuanza kutumika.
Munya ameeleza kuwa serikali imeongeza bajeti kwa mradi huo kwa kima cha shilingi bilioni 8.9.
Tutaweza pia kuongezea fedha kwa hii kazi ndio tuweze kuendelea kufanya kazi na kutimiza malengo yale tumeweka kwa kumalizia hii kazi.
Munya akisema kuwa amehusisha wenyeji kikamilifu katika mradi huo kuhusu masuala ya fidia. Kwa upande wake, mkurugenzi wa Lapsset amekana madai kwamba mradi huo umewatenga wenyeji.
Developments of such magnitude requires that we also bring on board the community that are neighboring the project. And we, in that particular consultative framework, are one, finding mechanisms in which the local community can participate at a greater, in greater sense with regard to continuing to benefit.
Kukamilika kwa gati ya kwanza baadaye mwaka huu kunatarajiwa kufungua biashara katika kaunti ya Lamu nchini Kenya na mataifa mengine jirani katika kanda ya Afrika Mashariki. Asha Bekidusa, Nipashe Wikendi, katika kaunti ya Lamu.